Akaondoka pale huku akiwa analia, akaelekea hospitalini, huku Anton na Ali walimchukua Madam Safina na kumpeleka kwenye hospitali ya karibu na pale wanapoishi, ambapo mara baada ya Madam Safina kutibiwa kwa kufungwa kile kidonda kichwani, ndipo alipoambia Anton na Ali warudi nyumbani. Kisha yeye akachukua Uber moja kwa moja akaelekea kwenye makao makuu ya kampuni ya NA Minerals Company, ambapo aliingia moja kwa moja mpaka ndani ya ofisi ya Nancy bila ya kuruhusiwa na sekretari wake, ambapo aliwakuta Nancy na Farhani. Hivyo Madam Safina alianza kumwambia Nancy kwa sauti ya juu na kwa jazba, kwa hiyo umeamua kwenda kumwambia mke wa Emmanuel kuhusu mahusiano yangu mimi na mume wake, si ndio? Unadhani umenikomoa? Nancy akamjibu kwa dharau, hebu toka ofisini kwangu. Kwa hiyo wewe ulitegemea mimi nifanye nini labda? Ulitegemea kwamba nitakuja nyumbani kwako nipige magoti kukuomba msamaha wakati ndoa yangu umeshaniharibia? Sasa dawa ya moto ni moto. Wewe umeamua kuvunja ndoa yangu na mimi nimevunja mahusiano yako. Huu ndio mwisho wako wa wewe na Emmanuel. Madam Safina akaongea kwa hasira zaidi. Nancy, nakwambia nitakufurahisha. Hautoamini kwa kile ambacho nitakufanyia. Na wewe Farhani, kijana mpumbavu sana wewe, nakwambia utajuta siku si nyingi. Farhani akamjibu Madam Safina bila wasiwasi, usinitishe bwana. Nancy akamwambia Madam Safina kwa dharau, alafu shuga mami wewe, mimi nakushangaa sana. Yaani unahangaika kumtaka Farhani kiasi kwamba mpaka penzi lako linayumba. Ndio maana unaibiwa. Yaani mimi hapo nimefanya kulimalizia tu. Lakini Emmanuel yule sio wako muda mrefu sana kama ulikuwa haujui. Ah, maskini ya Mungu we. Unamtunza alafu anafaidi wengine. Na hapa ndo najiuliza sasa, kama mie tu ambaye nimemchukua Farhani unachanganyikiwa kiasi hiki, sijui huyo Suti Pili utamwambia nini aliyekuchukulia Emmanuel. Madam Safina alishtuka sana kusikia hivyo, alafu akanyamaza kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaondoka kwenda mlangoni, akachomoa funguo na kuwafungia Farhani na Nancy mule ofisini. Alafu akakimbia na ile funguo mpaka nje, akaenda kuificha kwenye nyuma ya ukuta, na kisha akampigia simu Mr. Mahaha na kumtaka afike ofisini hapo haraka. Pia akamwelekeza mahali alipoficha funguo. Madam Safina alipotoka pale ofisini kwa Nancy, moja kwa moja akaelekea ofisini kwa Emmanuel ambako hakumkuta, hali iliyomfanya yakumbuke maneno ya Nancy. Madam Safina akaamua kutoka pale moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Switi Pili, ambapo parking alikuta gari la Emmanuel, hali iliyomfanya aingie ndani bila ya kupiga hodi, moja kwa moja mpaka chumbani. Madam Safina hakuamini macho yake mara baada ya kumkuta Switi Pili akiwa amejilaza kitandani, huku Emmanuel anatoka bafuni kuoga. Hapo ndipo Madam Safina alipomwambia Emmanuel kwa hasira na kwa hisia sana za uchungu, yaani Ima, mimi napigwa chupa na mke wako kwa sababu yako, kumbe na wewe unanisaliti. Ina maana wewe Switi Pili haukuona watu wa kuniibia mpaka unichukulia mpenzi wangu. Switi Pili akanyanyuka kitandani huku akisema kwa kujiamini, ewe mama we, tulia hapo hapo, nilikuwa naitamani sana siku kama hii. Sasa labda nikuulize, wewe unataka mimi nifanyaje wakati Krisi wangu unamuuza kwa mashuga mami zako, tena mashuga mami wa kila aina hapa mjini eh? Ulitaka mimi nifanyeje? Hapa ndo ninapofidia pesa yangu. Wewe nilikupa pesa ili Krisi awe wangu peke yangu, lakini ulifanya nini sasa?
Madam Safina alimrukia Switi Pili pale kitandani huku akimwambia, "Yaani wewe nimekukuta na kibenteni changu alafu unanijibu hivyo?" Hapo ndipo mashuga mami hao walipoanza kupigana, huku Emmanuel akavaa nguo zake haraka na kuondoka kwenda saruni kwa mke wake, lakini hakumkuta. Hivyo aliamua kurudi moja kwa moja mpaka nyumbani kwake, ambako alipoingia ndani alikuta sebleni kuna karatasi juu ya meza. Ikabidi aichukue na kuangalia, akakuta kuwa ni karatasi ya hospitali inayoonyesha kuwa Jeni amekutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mara Emmanuel akashtuka kusikia sauti ya vitu vikivunjwa chumbani. Hivyo Emmanuel alitupa karatasi chini na kukimbilia kule gorofani, ambako alimkuta mke wake chumbani akivunja vitu kama mtu aliyechanganyikiwa. Muda huo ofisini kwa Nancy, walinzi wakawa wanahangaika kumwokoa Farhani ambaye anashushiwa kipigo kikali na Mr. Mahaha, ambapo mara baada ya Farhani kupata upenyo alikimbia moja kwa moja kwenda nyumbani kwa rafiki yake Faraji, ambako alimkuta rafiki yake Faraji akiwa anamjibu Chris kwa kumwambia, "Hebu tulia kijana, wewe si umeoa? Sasa Switi Pili ni wa nini tena? Hebu nenda katulia kwenye ndoa yako bwana. Ah, mimi hata uniambie nini, Switi Pili simuachi. Yaani nakwambia kabisa, Switi Pili simuachi hata iweje." Chris akamjibu Faraji kwa hasira, "Aha, dogo unajifanya mkali sana wewe, si ndio? Sasa subiri, nitakuonyesha kuwa huu mji mimi nimeingia kabla yako." Kisha Chris akaondoka. Farhani alipumzika kwanza pale nyumbani kwa Faraji, na ndipo kisha akaondoka kurudi nyumbani kwake, ambako pia alikalishwa chini na mama yake Bi Evelyn. Akamsema kijana wake huyo na kumtaka haraka kuachana na Nancy. Muda huo ikiwa Emmanuel kwa kusaidiana na mlinzi wake wakawa wamemfunga kamba Jeni, wakamuingiza kwenye gari na kumpeleka hospitali ambako alifanyiwa uchunguzi na kubainika kwamba amepata ukichaa. Jioni Mr. Mahaha aliporudi nyumbani kwake akamkuta mke wake Nancy akiwa anaongea na Farhani kwenye simu, ambapo mara baada ya yeye kuingia chumbani ndipo Nancy aliposhtuka na kutoa simu sikioni akaikata. Jambo hilo lilimfanya Mr. Mahaha kupatwa na hasira kali sana. Hivyo bila ya kuongea chochote alifungua drawer na kutoa bastola yake akaichomeka kiunoni, alafu akaondoka. Ilipotimu saa 2 usiku ndipo Nancy alipopigiwa simu na Bi Evelyn na kuanza kuulizwa kwa nini amemteka kijana wake Farhani, jambo ambalo lilimshtua sana Nancy na kumfanya agundue kuwa mume wake Mr. Mahaha ndiye atakayekuwa amefanya jambo hilo. Baada ya hapo, Nancy alijiandaa na kwenda kituo cha polisi kutoa taarifa, ambapo zilipita takriban siku 5 tangu Mr. Mahaha na Farhani watoweke. Hatimaye jeshi la polisi likagundua mahali ambapo Mr. Mahaha amejificha na kumteka Farhani. Hivyo kikosi cha jeshi la polisi, Nancy, Bi Evelyn na Fahad walifunga safari mpaka eneo hilo ambako mapambano yalianza kati ya jeshi la polisi na Mr. Mahaha. Wakati mapambano hayo ya kurushana risasi yakiwa yanaendelea, ndipo Fahad alipotoka ndani ya gari walilofika nalo Akapita nyuma ya gorofa alilopo Mr. Mahaha, akapandisha ngazi na kuanza kumtafuta kaka yake Farhani. Mara ghafla Fahad akakutana na Mr. Mahaha ana kwa ana, na alipotaka kukimbia akapigwa risasi mbili kichwani. Punde si punde Mr. Mahaha akaona anazidi kuzungukwa na jeshi la polisi, huku ikiwa Nancy na Bi Evelyn wote wametoka ndani ya gari baada ya kusikia mlio wa risasi. Wakawa wanakimbilia ndani ya gorofa lile. Wakati huo Mr. Mahaha akawa amekimbilia kwenye chumba alichomfunga Farhan, akasimama mbele yake, alafu akaanza kufumba macho, kisha akapiga risasi nyingi kwa mfululizo mpaka risasi zilipoisha, huku askari polisi wakawa wamemnyoshea bastola Mr. Mahaha wakimtaka ajisalimishe. Mara Bi Evelyn akafika pale na kushtuka huku akisema,
Ha, Mahaha, ni wewe?
Mr. Mahaha akashtuka zaidi kumuona Evelyn, alafu akauliza, Evelyn, umefuata nini huku? Bi Evelyn akaweka mikono kichwani na kupiga kelele huku akisema,
Mahaha, umemuua mwanao. Mahaha, umemuua mwanani wangu mimi. Mahaha, umemuua mwanetu. Maha, mimi ndo namtegemea huyo mwenzio.
Mr. Mahaha aliyatoa macho kwa mshtuko, alafu akakumbuka miaka 24 iliyopita mkoani Iringa katika kijiji cha Izazi ambako alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Bi Evelyn, ambapo baadaye Bi Evelyn alilazimishwa kuolewa na kaka yake yeye. Hivyo Evelyn aliolewa na kaka yake Mahaha, lakini wao wakaendelea kuwa na mahusiano ya siri hadi Evelyn alipopata ujauzito wake yeye, ndipo Mr. Mahaha alipotoroka pale kijijini na kumtaka Evelyn asingizie kuwa ile mimba ni ya mume wake ambaye ndiye kaka yake yeye. Baada ya Mr. Mahaha kukumbuka hivyo, ndipo alipojikuta akiishiwa na nguvu mwili mzima. Akaamua kutupa bastola chini na kunyanyua mikono juu. Ndipo askari polisi walipomsogelea na kumfunga pingu. Sugar Mama, the end of season 1.